Huyu kijana Gachagua hana adabu, hajui pale sisi tumetoka. Hata baba yao Nyayo walikuwa hawezi kunitisha mimi, hajui ya kwamba mimi nienda jela mara tatu, wakati yeye alikuwa analamba matako ya Nyayo. Mimi sirika yake kimaisha, tena sirika yake kisiasa. Nataka kuambia Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua yake wawache upuzi, wache upuzi. Kenya si yao, Kenya si yao. Ken, hapana leta fujo hapa. Halo, nataka wawache kututisha sisi, wawache kututisha sisi. Sisi hatuwezi kutishwa na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sisi ni Wakenya na tutakuwa Kenya hii. Wameiba ushindi wetu, hawasitaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu. Tunataka Wakenya wajitokeze, wasimame imara bila kutuletea kura yetu ambayo iliibiwa. Hakuna haja ya uchaguzi mwaka 2027. There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Na hiyo there are no two ways about it. We will stand firm, we will defend the right of our Kenyans to elect leadership whom they want. Kwa hivyo ni mwanzo hapa, ile mkutano ambayo tuliahirisha ya kule Jacaranda Jumapili ijayo tarehe 29 tutakwenda Jacaranda, tutakwenda Jacaranda, tutakwenda Jacaranda, na tunaongea na Wakenya na tuko na haki ya kuongea na Wakenya. Wakitaka kupeleka sisi jela, tayari, tayari, tayari. Tulipigania demokrasia, tukaleta katiba mpya ambayo walikuwa wanapinga. Hii katiba imepatia Wakenya uhuru ya kunena, uhuru ya kushirikiana, uhuru ya kuungana pamoja na kufanya kila kitu. Katiba inasema mpaka Wakenya wawe na free and fair transparent elections. Ushindi wetu ya kura milioni 2 haiwezi kuendelea na hawezi. Sasa wanafungua wezi leo, wanafunguliwa, wanawekwa kazi, wanafunguliwa, wanawekwa kazi. Mahakama kila siku inatoa makesi ya wale wezi. Hii serikali ni serikali ya wezi na wahalifu na wale wauaji. Kama anasema ati nani alikuwa mtu alikuwa anataka kuua Chebukati, yule ambaye aliua Msando yuko wapi? Na mwisho nataka kuambia Waze kutaja jina ya Uhuru kila siku. Uhuru ametoka kwa serikali, aliwachia serikali. Gharama ya maisha ilikuwa bado inawezekana, bei imepanda baada ya Uhuru kutoka, lakini Uhuru Kenyatta alisimama imara na sisi, watu yake walipiga sisi kura, iliibiwa. Nasema asanteni sana watu wa mkoa wa Magharibi wakati kwa kunipiga mimi kura Raila Amolo Odinga. Nitakuja kusema asanti, nitakuja kutoa shukrani, lakini yale ambayo imetoka nasema kidogo tu, mambo bado. Kuna yale ambayo inakuja, wale wabunge ambao kura yao iliibiwa, hiyo yote inakuja, tutatoboa mingine mingi zaidi. Mambo bado iko huko ndani, sawa sawa. Kwa mimi nasema nataka kuona hapa kwa mkono wenu wale ambao wanasema serikali Ruto na Gachagua iende, nataka kuona kwa mkono wangapi anasema iende. Sasa nataka kutoa shukrani kwa jeshi langu ambayo wamesimama imara na mimi. Mmeona Mheshimiwa Martha Karua hapa, mmemwona Chifu Kalonzo Musyoka hapa, mmeona Wycliffe Ambetsa Oparanya hapa, mmeona Eugene Wamalwa hapa, Jeremiah Kioni yuko hapa, Bwana Osotsi yuko hapa, Bwana Wandayi yuko hapa, Profesa Makau Mutua yuko hapa, Bwana Nyikal yuko hapa, Bwana Sifuna katibu mkuu yuko hapa, yuko pande hii, na yule ambaye tunasimama na yeye Bwana Wajackoyah yuko hapa, Eddy Oketch yuko hapa, Bwana Orero yuko hapa, Bwana Madzayo kiongozi wetu wa Senate yuko hapa, Babu Owino yuko hapa, Seneta Kajwang' yuko hapa, Gaucho yuko hapa, Aladwa yuko hapa, Seneta Wambua yuko hapa. Kuna wabunge hapa, bwana nani, Bwana Mliomi kutoka kule Mwingi yuko hapa. Nimeona pande ile Bwana Oluoch Mathare yuko hapa, Bwana Ron kutoka Kisumu yuko hapa, Ruth Odinga yuko hapa,